Kabla ya hapo nasikia kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi na DJ Suma. Nataka nijue lina ukweli kiasi gani.
Hili na ukweli jua Joba afu mwenyewe kusula alikuwa ijue. So yani vitu ambavyo alimisi au alitamani kufanya kazi na sisi tukampokea na yani unavyozungumzia ni kwamba kuna timu Joba na timu Suma. Sisi ni wazee wa kuleta nditi. So unajua mtu kama hivyo akiwa anaongea kitu kama hicho unaweza ukamtusi kabisa, sio Joba Trump tu na anapata trend. So mimi nawaambia hata madj wenzangu, madj ambao wadogo wadogo, kama vipi mtukane tu Joba na wewe uwe kama walivyo kwa watu wengine. So ukishanitukana mimi, tukishakeana ile na mimi nikikurudishia, mwanangu anakuwa na jina rafiki yangu, ndio hivyo yani. Siwezi kuongea mambo mengi. Mimi producer by genius. Siwezi kabisa na mtu ambaye anatengenezewa kitu, anapikiwa kitu na mtu fulani. Kuna vitu vingi tu nimetengeneza mimi na anapiga mpaka leo na alivipiga na akaonekana anafanana na mimi, vitu ambavyo navizalisha nampa na yeye. So akapige huko. So unajua ila sasa kama anatengeneza utimu mwisho siku kumkosti. Sasa hivi natumia piano afu nataka nimletee maneti tarumbeta live kwenye vigodoro. So sasa mtu kama hivi atajipangaje kushindana na mimi?
Nijue kwamba hizi timu zina manufaa gani kwenu.
Kwa upande wangu mimi sijajua kama kuna timu ambazo zinajenga na kubomoa, na kwa upande wangu mimi naona kama niko mimi na wenzangu kama hivyo unavyozani hivyo tunaendesha hii masuala ya music, inaweza katoa wananchi wenyewe ndo wanatenga masuala ya utimu. Ila mimi naona kila mtu anacheka naye na kila mtu anaruka naye. So masuala ya utimu kwa upande wangu mimi hata sioni rafiki yangu. Mimi naishi ninavyoishi, so unajua.
Kabla ya hapo nasikia kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi na DJ Suma. Nataka nijue lina ukweli kiasi gani.
Hili na ukweli kwa upande wangu mimi kwa 100%. So yani kikubwa kwamba zamani sana. Zamani sana. Yani hizi issue za DJ zamani sana niliwahi kufanyaga hizi masuala ya DJ. So nilikuwa na brother Steve, tunaendaga bushi fulani hivi kutengeneza mziki kwa naita Malambo huko. Tulikuwa kwa mzee fulani, usijue mzee nani. So tena pale tumekuja tumeenda kutengeneza masuala ya music. Sasa so unajua nimefika pale nikakuta madj, so nikamkuta na yeye. So unajua hata sikumjua, ila mimi alitambua, alianza kunitambua. So unajua kwamba hawa ni watu ambao wanatoka sehemu fulani. So kaambia wewe hivi hivi nasikia hivi na hivi. Yaani mwisho siku ile alikuwa anamjua Joba afu mwenyewe kusula alikuwa haijui. So yani vitu ambavyo alimisi au alitamani kufanya kazi na sisi tukampokea na tukafanya naye kazi, ila maisha yalivyoenda so tukachukua naye tofauti, akaenda kwao. So hivyo yani.
Nimfanye mazungumzo naye akasema kwamba yeye aliitwa pale baada ya kuonekana kwamba wewe uwezo wako mdogo aje kukufundisha. Baada yake amekufundisha ukaona mletea dharau. Kwa mwisho wa siku akaamua kusanya vitu vyake akatembea.
Yani ipo vipi? Yani ndio maana ikasemaje, yani ikasemaje kwamba kuna vitu vingine ambavyo unavyozungumzia. Kwanza especially kama watu ambao wananifuatilia mimi wanajua kwamba music yangu mimi imeanza kitambo sana. Yaani mimi watu wa kujisifia kama masuala ya kunifundisha. Yaani hata sasa hivi hata nikiwataja watu watashangaa sana yani. Watashangaa sana. Kumbe huyu alimsaidia Joba kitu fulani. Yaani hata serusi ya jambo fulani hajanisaidia. So nilikuwa tunafuatana naye hivyo, wae tunashika speaker kwa tunashika speaker kule, hapo pe nyimbo hapo tunajua hivi. Yaani sio kufundishana, ni jambo la kusaidiana. Ila mimi sidhani kama alikuwa anapewa kunifundisha mimi, kwa sababu mimi naweza kazana, mimi naweza kujiita Mr. Genius. So na experience kubwa na skills kubwa, siwezi kufanana naye kwamba hata mwanzo hapo kunifundisha ilikuwa sio kweli. Hii sio kweli kabisa, yani sio kweli kabisa, mimi nakwambia. Mimi hajanifundisha kwa sababu kama aliongea hivyo kunifundisha. So kuna Blaza, so unamjua Blaza Steve ambaye ni manager yetu yule, ndo tulimchukuaga, yani mwenyewe ndo anajua kila kitu, hata kwenda kumuuliza hizo issue anaweza akamwambia akakatalia kabisa. Yeye hajawahi kunifundisha mimi. Kunifundisha nini kwa mfano? Kunifundisha nini? Au
Alikwambia kwamba wewe ulikuwa huwezi chochote, yani ndio amekukuta pale amekuvesha ndala kwamba kama ndala ulikuwa hujui kuvaa unageuza. Kwa hiyo ndio amekufundisha kila kitu mpaka ukafikia stage hii ulikopo nayo sasa hivi.
yani hiyo kama ulimuuliza hivyo anaweza akasema unajua kuna watu wengine sio ni wazee wa kuleta nditi. So unajua mtu kama hivyo akiwa anaongea kitu kama hicho unaweza ukamtusi kabisa. Sema siwezi kumtusi. So yani kama alivyokunikuta mimi au kama alivyokunionaga mimi hapo nyuma. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea masuala mengi. Mimi sijafundishwa na mtu kama huyo, na mtu kama alikuja kwetu kwa baadhi ya vitu fulani na so akawa na sisi kwa muda fulani na akamwagika kivyake muda fulani na akatuacha sisi tunaendeleza masuala ya music. So na akatukuta watu Tushafanya tushawasha kwenye gia, so unajua ila maneno mengi ndo watu ikaonekana da, so unajua mtu akiwa anaongea sana watu wanakuwa wanamtua hivyo. Hata mimi nasema hata ndugu zangu ambao wako mtaani, mtu akishamwongelea Joba Trump tu naye anapata trend. So mimi nawaambia hata madj wenzangu, madj ambao wadogo wadogo, kama vipi mtukane tu Joba na wewe uwe kama walivyo kwa watu wengine. So ukishanitukana mimi, tukishakeana ile na mimi nikikurudishia, mwanangu anakuwa na jina rafiki yangu, ndio Ivan, so unajua
Kwa hiyo nataka zungumzie, maana yeye aliwahi kuzungumza kitu kimoja akasema kwamba mwanangu Joba Trump mimi haniwezi. Umeelewa? Ukitaka kujua kwamba mimi haniwezi, mwambie kutokea shindano lolote, tuweke kati, utamwona anakimbia, anajisifa, anasikia anaumwa, labda yuko vipi.
Rafiki yangu kwanza unasikia kinachopiga kwa rafiki yangu? Unasikia kinachopiga? Siwezi kuongea mambo mengi. Mimi producer by genius. Siwezi kabisa na mtu ambaye anatengenezewa kitu, anapikiwa kitu na mtu fulani. So yani aweza akanishtua kwa sababu kama anaongea vitu kama hivyo, unajua lazima aongee apate kuwa na nguvu fulani watu waje wamsikilize. Ila mimi naamini kwamba yeye ana serusi ya kushindana na mimi. Mimi ni mtu ambaye nazalisha kitu fulani. So kwanza yani nikija kuongea kwa vitu fulani anytime, so yani kuna vitu vingine ambavyo siwezi kaongea kwa sababu ujue kuna vitu vingi ambavyo nimefanya mimi, nimevizalisha, amepiga. Sasa unashindana vipi na mtu ambaye ametengeneza kitu fulani? So unaona mtu baba mkwe amekuzalia kimwari, umemchukua umemkataa, unamtukana vipi baba mkwe? So kuna vitu vingi tu nimetengeneza mimi na anapiga mpaka leo na alivipiga na akaonekana anafanana na mimi kwa vitu ambavyo nimetengeneza mimi. So ni jambo la kuonekana kama mtu sasa kikubwa kwamba angekuwa ana ustaarabu, so angekaa chini akaomba nini support, so hivyo tu vitu ambavyo navizalisha nampa na yeye, so akapige huko, so unajua, ila sasa kama anatengeneza utimu mwisho wa siku kuja kumkosti. Sasa hivi natumia piano afu nataka nimletee maneti tarumbeta live kwenye vigodoro. So sasa mtu kama hivyo atajipangaje kushindana na mimi? Yaani kama mtu anaanza kushindana na moto, kushindana na moto kukanyaga, sasa utakuwa unaumwa wewe rafiki yangu. Hivyo mimi sio kama najisifia mwenyewe, unaona hapo. Kuna piano afu na studio yangu na vitu navizalisha rafiki yangu. Yaani huwezi kushindana na mtu ambaye anafanya jambo fulani na hivyo, sijua. Hata kama anasema hivi anashindana na mimi. Yaani watu ambao wanampa kitu ni wanangu kindaki. So niko nao Bennett, tunatumia project Y, project fulani, hii project fulani. So yani hawezi kushindana mimi kweli, yani rafiki yangu. Siwezi kumkimbia kwa sababu nikisema nimkimbie namkimbia kwa libi. Naweza kuna mambo mengi. Nikawa na issue zangu mwenyewe private za kufanya. So hivyo rafiki yangu.
Ili ukate hii yote maneno maneno, unaona wewe unahitaji umfanyie kitu gani ili mradi kwamba hata kama maneno asiweze kuongea, hata mashabiki wajue kwamba moja kwa moja kwamba Joba sasa hivi mama kumkata wewe mshikaji.
Yaani kikubwa anachoambia na project zipungua ni project, kwa sababu nikisema nikatae kwa maneno ujue ugomvi au maswala nini, so inakuwa zalishi, ila kikubwa ni kazi. Mimi naamini kazi nitazozitoa ndani ya mwaka huu au ndani ya miezi hii. Du. Watomba po kwa sababu gani? Naweza kafanya kazi za trap, nikafanya kazi za singeli, nikafanya kazi za kwanza hata hivyo nikusikizishe nini, nikusikizishe ambavyo vitu ambavyo nimevifanya. So yani kuna vitu vingine ubishi lazima mtu mwingine anaweza kataka ubishi, tunaweza akaacha huyo akashindishwa na mtu mwingine. So yani unaweza kutamini na shindishwa na watu kwa sababu nimeanza kushindishwa na watoto huko nyuma hivi na hivi, nashangaa mpaka leo nashindishwa na watoto hivyo. So hivyo ni ndugu yangu, naweza nikasema kukata maneno ni kufanya kazi. So kwa hata hapa nilipo leo nafanya kazi kubwa sana, nafanya kazi kubwa sana, nazalisha vitu vingi sana. Ila wenyewe ndo anaelewa. Ila na mimi nikishatoka kazi yangu, kwa sababu kazi yangu mkoa zishafika. So sehemu kibao kibao zishafika. Mimi naamini kwamba kazi za wenzangu mimi sidhani kama zimefika. Ila mimi najulikana sehemu tofauti tofauti. Ukiingia Songea, ukiingia Tandahimba uko wapi, ukiingia Morogoro, ukiingia sehemu kibao, hata Dar es Salaam kuna mazingira yake. So kazi zangu zipo, yani hivyo yani. Hata show kubwa mimi napata, so unajua hivyo yani.
Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho kinazungumziwa, anasema kwamba DJ Suma yeye anapenda kuwa, yani hataki mambo ya malumbano lumbano, anafikia stage anakupa hai, lakini mwanangu unamchunia mara vipi? Kwa hiyo anashangaa kwa nini unamchunia kati yeye iko peace sana.
Kutana kwenye show huko.
Na mnapeana hai.
Kwenye show? Kwenye show mtu anapiga pale, anapiga anapiga, anaendea pale, anafanya kitu ambacho alichokiendea. So hivyo yani, mimi nasema kumpa hai. Sasa mtu unampaje hai kwa mfano, kwa sababu kama mtu anakuwa ana star na wewe unampaje hai? Hivyo yani.
Unadhani haya mazungumzo haya maneno Au mashabiki?
Kwa upande mwingine, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nazungukwa na watu wengi, alafu naambiwa na vitu vingi wanavifuatilia. Sasa tushingepelekana polisi, ila mimi naamini elimu inasaidia. Elimu inasaidia rafiki yangu. Ukiwa na elimu kuna vitu vingi na unaviepuka. Ila ukiwa mtu ambaye so unaweza kuwa na elimu alafu elimu yako ikawa hauitumii. Unaweza kama mtu ameshia la tano, so elimu yake kanaitumia. Mtu ameshia la pili, sio la tatu, la sita au la saba, elimu yake kanaitumia. So mimi nilipoishia kwenye elimu yangu hapo elimu yangu naitumia. So kama anakuwa yaani mimi naamini kwamba kuna watu wanaongea na yeye mwenyewe sana anaongea, maana nasikia so mwanangu wenzako kaongea vile au huyu DJ fulani kaongea vile, DJ fulani. Sikata kaongea hivyo nini? Anasusa anafanya kazi yake hivi. Sasa kwa sina muda wa kumzungumzia mtu fulani au kuzungumzia kitu fulani. Na kwa mambo yangu ya private na kwa nafanya. So,
Umemzidi nini?
eish, kumzidi. Kumzidi kwa zidi. Ukisema kumzidi na mzidi mtu mmoja, wakati kuna wengi sana wako kwenye hizi issue. Yaani kuna vitu, yaani kuna watu ambao mimi naweza kusema tuko level moja, ni sio hapa. Sio hapa kabisa. Wako mkoa huko. So watu Dar es Salaam, so Morogoro, yani ambao niko nao hivi, yani kwamba skills yangu mimi nao ziko sawa. Hey, sasa mimi hapa nikija kusema hivyo nimemzidi. Sema sio nimemzidi, mpaka ndugu zangu nimewazidi. Mimi ni producer, nazalisha kitu, so nafanya vitu vyangu, so nakuwa na vitu vyangu private mwenyewe. Even hata kama tunafanana vitu baadhi ambavyo tumeshaviacha na wenzangu washawapa watu. So even siwezi kusema ni so yani nimemzidi sana, yani nimewazidi sana yani.
Hii studio ya kwako wewe ya bosi.
Yani studio sema ndo sijaikatia nini, ila studio kila kitu hapo changu mwenyewe rafiki yangu. Yaani mwenyewe, si unajua kujituma hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, kufanya hivi, kujichanga, si unajua hivi na hivi, connection na watu hivi na hivi, da kapata studio na naamini studio yaani hapa bado kama unaiona unaona mtu mwingine mimi mshikaji ana vitu vingi. Ni vitu ambavyo mtu yoyote hapa anaweza kaja fanya kazi. Hata Rayvanny wapata ajali hapo, so wakatua hapo akaja kuachia ngoma na kuondoka. Yaani kwamba kila kitu kishatimia, na mic kubwa na sound card na mashine na nini monitor control, so even studio kubwa, na natamani kwamba ndani ya mwezi wa ngapi mpaka kufika mwezi wa 4 naweza kana studio kubwa zaidi ya hii. Ni hapa hapa Nachingwea. Nataka nifanye muziki wa Nachingwea uende mbali, afu na muziki wa Nachingwea uwe tofauti kwenye masuala ya Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava naamini kwamba hata Singeli wewe mwenyewe unaelewa Singeli Nachingwea nimeifanya mimi kama producer hadi yeye wa kwanza kuifanya Singeli Nachingwea isikike sehemu tofauti tofauti, kwa sababu watu mwanzo hata mimi mwenyewe nilikuwa artist wa Singeli, la tulikuwa naimba mabwabwaja tu, hata kama mtu anayefanya kazi ile munafanya tu kwa sababu vitu vipo, ila nilivyokaa mimi nikaona kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya tukafanana na wenzetu kabisa yani, so unajua hivyo nikakaa na ndugu zangu, so nikajaribu kufanya jambo na tukafanya jambo. Usiona ngoma zimepaa kabisa, zimeayuka kabisa, hapa tuko nazo, watu wanauka nazo huko juu. So unajua hivyo yani rafiki yangu.
Nimezungumza naye akaniambia wanangu yule pale studio sio ya kwake, afu na pili au yule pale anaelewa yani funua funua, yani kwamba unakuta chakula mama, chakula kiko wapi? Anafunua, yani kwamba hana uwezo wa kujitegemea yeye mwenyewe.
Yaani kija kuzungumzia kwamba hivyo vitu anaongea nani?
Suma, DJ Suma, DJ mwenzako.
Da. Kwani bado yupo tu mjini hapa? Nasemaje yani du, mimi najua amepotea, maana hata sasa hivi simsikimsikia. Sasa kumbe bado ananifuatilia rafiki yangu. Nikwambie kitu. Haya maisha yako tofauti tofauti. Haya maisha yako tofauti tofauti. Hapa tukaanza kujigamba hapa tu, mwanangu anajigamba sana. Mimi hata kuja kumzungumzia kwamba wewe mwenzako anaishi vipi au wenzako anaishi vipi, siwezi kawazungumzia, unajua wao wenyewe kama wenyewe wanaishi vipi. Yaani kama nakuja kuzungumzia mimi nakula, nafanya vitu kufanya. So ni watu wengi ambao wanakaa mtaani kwao. Ni kwa sababu mimi kuzungumzia mimi nakaa hapa nyumbani, ila nasaidia familia yangu 200%. So 100, 200%. So nikipata kitu nakuja kuweka hapo, bi mkubwa anazingatia, so unajua hivyo. Na mimi niko hivi, naweza kusema niko mtaani afu naishi na bi mkubwa wangu mimi. Yaani bi mkubwa wangu mimi naishi naye kama mzazi wangu ambaye yuko peke yake, afu na mimi kama mtoto ambaye niko peke yangu kwa upande wake. Yani kwamba ndio kuna watoto wengine, ila sana niko bendi bi mkubwa wangu mimi, kwa sababu ninapotoka hapa wakati nyumba bi mkubwa ipo na mazingira ambayo naweza kakabati mimi nikakaa sehemu fulani, so nikafanya shughuli zangu zipo. Sasa natokaje na kufanya sehemu, nenda kupangaje sehemu ambayo naweza ikatumia gharama nyingi, wakati gharama hizo kuna vitu ambavyo naweza kaviendesha. So unajua ila kama nyumba ipo na vitu vipo na nafasi ipo, hey, mimi naweza kusema naweza kusema hata huyo aliongea hivyo naweza nikampangia nikamlipia miaka 7 miaka 8 na akaishi na familia yake, na watu wengine hata akasema familia yao wakataka tu 6 7 8 na wengine nikawapangia wanaishi. Hivyo rafiki yangu.
Hivyo.
Kwa mfano maana nimzungumza na Stima Moto, amesema moja kwa moja kama anaweza kufanya kazi na wewe. Nikamuuliza swali hilo kama unaweza kufanya kazi na DJ Joba Trump, akasema yeye ipo tayari kufanya kazi na producer yoyote. Wewe unaliongeleaje kuhusu hilo?
Yaani masuala ya kazi rafiki yangu sikufichi. Masuala ya kazi sikufichi. Yaani hata hivyo unajua hivi naweza tukaongea hivi, la mimi naamini kwamba hata mwenzangu akaja kwa mwanangu tumekwaza sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Unajua binadamu si ni watu wa kuelewana. So tunaweza tukakwazana tukaelewana. Hata mimi naongea shit kwa mtu fulani, so yeye hata kama anakuja kuniambia oh mwanangu hivyo vitu sasa hivi tuvikache tufanye kazi. Yaani mimi naongea hata huyo Stima nani ma artist kibao atakuja kufanya kazi na mimi. Kwanza mimi sina utimu wa studio yangu au sina masuala ya kujigamba au sema mimi nafanya kazi, si nitengeneza studio nipate hela. So nakataje hela? Nakataje hela kwa mfano. Akija hapa wae biti imetoa huku, wafanya kazi na tia vocal nini, ndo mix kila kitu, wa mkwaju huo kawachie mtaani. Sina kwamba ile hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Yaani mimi nataka mwanao, hata kama unataka kuimba biti ukatoe wapi ukatoe wapi, unakuja kufanya vocal hapa mwanangu. Hii studio ya wote ya watu wanachingwea, studio ya watu wa kusini, studio ya kila mtu Tanzania. So atakuja kufanya kazi hapa. Hivyo yani siwezi kasema nikaacha kuambia watu waje kufanya kazi hapa. Hii studio inahitaji kuwafanya watu wafanye kazi kwa sababu natengeneza studio, so watu wafanye kazi. So naweza kasema nikakumbatia mwenyewe na kwa nafanya vipi. Hivyo yani.
Je, kwa kusini ku list ya ma DJ watatu ambao unahisi kwamba wanafanya vizuri?
Malija watatu wa nini? So
Ma DJ ambao wanagonga muziki ya singeli.
nisikie singeli. Tu. Yaani majina hata siyaelewi. Kwa sababu gani ujue? Nikija kujizungumzia kwa sababu mwenyewe naweza kajiweka so Mr. Jini Kusiniwani mwenyewe kama mwenyewe.
Wanataka wanaokutangulia, unasema huyu ana kitu fulani hivi anaweza kanifuata mimi nyuma yangu.
Kuna mwanangu mmoja hivi du wanamwita nani? Kuna DJ mmoja hivi. Na hata kumzungumzia jina lake nimesahau kidogo tu. Kuna mwingine anaitwa Mona. Anakaa huko wapi huko? Yaani kwamba hao ndio ambao watu ambao wako
Watatu.
Watatu naweza kusema Kizo. Kizo. Na wanne hao ndo nafuata wenzangu na mimi hao ndo hivyo yani. Hivyo.
DJ Pancho unamwongeleaje? DJ ambaye anafanya vitu gani?
Pancho mwanangu sana Pancho. Unajua ni Pancho mwenyewe kwa sababu Pancho kwa upande mwingine Pancho unaweza kusema mwanangu ambaye ameanza hizi kazi za DJ wa Singeli. So mimi niko mtaani na nilikuwa naona. Oh, na yeye kinaweza kusema na yeye mtu ambaye alifanya hivyo yani inaweza kusema na mtu ambaye alini appreciate da. Kumbe naweza kafanya jambo kwa sababu kama mwanangu yule anafanya jambo fulani, mimi naweza kafanya jambo hilo. So ile Pancho mwanangu sana, mwanangu kindaki kindaki. Yaani siku tukija kugombana au tukija kuchukiana, tutashangaa mwanangu anachukia kipengele gani mwanangu yule kindaki kindaki yani. So unajua ila ni Pancho alikuwa DJ Singeli, so akatoka akaenda kufanya issue zingine huko. Sasa sijajua mpaka leo anaifuatilia Singeli hivyo yani. Sasa sijajua kama DJ wa Singeli au DJ wa mapabo au kufanya muziki tofauti tofauti, sijajua. Hivyo ila mwanangu kindaki yani.
Kwa upande Mwanangu Trump, nataka nitajie listi ya wasanii watatu ambao wanaimba singeli ambao unawakubali wewe.
Wasanii wa Singeli wako wengi, wako wengi, yani nataka kusema sawa sawa ndio unanibana.
Nataka watatu. Ujue wako wengi lakini nahitaji tu watatu. Najua wengine watajua moja kwa moja kwamba wametajua watatu, kwa hiyo ndio maana wataja watu watatu.
Wa sehemu gani? So ile swali lako zuri, kwa sababu gani ungesema wasanii watatu wa Singeli Tanzania wako wengi, afu na wengi na wakubali na wengi da.
Wa hapa kusini.
Nini hivyo ni? Sasa kwa kusini huko so. Sasa mwanangu mwenyewe naelewa. Baga Mawida mtoto wa Maamuza, Bazo Talent. Mwingine da. Kwa upande mwingine sio unajua maartist wako kibao. Maartist wako kibao hivyo kuna Doxy, mwanangu Doxy. Doxy na wengi tu wao kina Stima na wakubali sana. Ni unajua? Hivyo ni ila kwa watatu wa kwanza Baga Mawida, Bazo, kina Doxy wakafuata hao wengine, ina wakubali sana mwanangu. Hivyo ni unajua?
Kuna tetesi nimesikia kwamba baadhi ya talent ameondoka, amekwama wewe, amehamia sehemu zingine.
Kwa upande mwingine naweza kusema Bazo, so kutoka hapo kwenda kufanya kazi sehemu nyingine kutoka kivipi? So unaweza kwa
Yaani inazungumzia kwa moja kwa moja kwamba sasa hivi amesema kwamba moja kwa moja inavyosemekana kwamba ametoka hapa hataki kufanya kazi na wewe.
ni maamuzi yake, so anaweza akatoka kanafanya kazi tofauti na mimi, na kikubwa kwamba yeye ni binadamu na anataka spend afanye kazi tofauti tofauti. So kutoka hapa inaweza kametoka hapa sio kwa ugomvi, na mimi sijagombana naye ndugu yangu. Yeye ndugu yangu, mimi namheshimu na yeye ananiheshimu. Yaani kutoka kwake yeye hapa ni jambo ambalo Aliweza kasimama ndio, yani katoka kaenda kufanya kazi sehemu tofauti na hapa. So na kama alishatoka, mimi sijasikia kama ametoka na sijajua kama ametoka. Anaweza kama ametoka mpate yeye habari hiyo afu mimi sijapata. Yaani mimi naamini kwamba mimi ndugu yangu yupo na kazi zake hapo project na bado sijaziachia na atafanya. So hata kama ametoka hapa sijajua, na kusikia wewe kwanza hivi.
Nataka nijue wasanii ambao wapo kwenye rekodi lebo ya Joba Music.
Wasanii wengi. Wasanii wengi, afu wengine sio maartist ambao wamejulikana. Ila mimi naamini ni maartist mako. Wanaimba favor, ndugu yangu wanaimba singeli. So poa. Maartist ambao wako kabisa yani, wako wengi, sema nikaanza kuwazungumzia hapa itakuwa chenga rafiki yangu.
Kwa hiyo sasa hivi nataka nifahamu kwamba mpaka sasa hivi kuna kibao gani cha kwako ambacho umekiachia
Kibao, unajua kusema kibao gani? Unajua kusema vibao nimeviachia, yani
mpya?
mpya zipo project ambazo sijaziachia. Kuna trap yangu moja hivi kunijua, si unajua ipo mo. Kama ipo, na kuna ngoma singeli, si unajua ile kuna singeli moja hivi inaitwa Yo Palace. Watu mtaani anairuka kabisa, so bakola, si unajua hivyo yani.
Kwa hiyo unaweza kuwapa kidogo ladha, maana wajua kwamba Joba Trump bwana, ngoja tuangalie kwanza na yeye akiimba live inakuwaje.
Kuimba live ndio vitu unaweza kuimba live, ila sasa ndugu yangu du, si unajua anasotea mafua rafiki yangu. Na kuwachenga najua du rafiki yangu. Naweza kaimba live ila da.
Hauwezi kupata kidogo ladha kidogo kwa sababu wengine wamesikia tu kukusikia kwenye midundo nini, unaona, lakini wanataka wasikia Joba Music, unaona, Joba Tani Wiz, unaona, wasikie kwamba akiimba live inakuwaje.
Kuimba live hivyo yani soka nashindwa.
Joba baba lao.
Mabinu mama lao, Bazo baba lao, Baga baba lao, Sanija baba lao, kila mtu baba lao, si unajua di dua, si unajua hata kama kuchana na kuchania, sema ndo mazingira rafiki yangu.
Ndio.
Yaani kuchana chana rafiki yangu,
Sasa kwa nini usichane? Sasa kwa nini usichane Joba Trump?
vibe nimeamka na vibe la kutengeneza beat tu rafiki yangu. Ningekuwa na vibe la kuimba, la ningekuimbia rafiki yangu.
Ndio.
Nimeamka na vibe la kutengeneza beat tu.
Kwa hiyo sasa hivi kuna ngoma ambayo umeiachia hii ya wasanii wengine wa karibuni hapa nani? Maana nimesikia kuna
Nimeachia yaani juzi tu. Juzi jana nimeachia so singeli mbili tatu hivi. Kuna wasanii wangu wadogo janja fulani anaitwa kuna watu fulani watoto wa Joba, wanajiita watoto wa Joba. So watoto wa J. Yeah, watoto wa J. So kuna Babu Njini na Dogo Wadudu wameachia ngoma yao mpya Moso. Ni ngoma ambayo inasimama sana kwa upande wangu mimi. Hata kama utakusikiliza anaweza kukusikilizisha kidogo, maisha yakaendelea. Sema ndio hivyo rafiki yangu nimeachia. Zipo.
utanisikilisha baadaye. Kwa hiyo nataka nifahamu kitu kingine. Au mara nyingi kuna wasanii wanazungumza Joba Trump bwana, ukienda kurekodi kwake kazi zinachelewa sana kwa sababu mara nyingi yeye iko busy. Lina ukweli kiasi gani?
Ina ukweli kiasi gani kwa upande wangu mimi? Naweza kusema ina ukweli kiasi gani? Yaani kazi kuchelewa kwangu mimi, ujue yani sio mimi tu. Yaani producer ambaye anataka kufanya jambo lake liende vizuri, aweze akakupusha kitu. Na kitu kama uko nacho sawa, lazima ukitulie kwanza. So ujaribu kufanya jambo. Ule sasa ukikurupuka kurupuka wewe ndio unatoa vitu tu. Hivyo ni rafiki yangu. Yaani ukija kutoa kwangu mimi kazi. So yani ambao wafanya kazi kwangu mimi. Yaani kama hivyo wakina Baga, wakina Bazo, nimetoa ngoma ilikuwa tunatengeneza hapo dakika 2 waje nje kuchukua, waje kuchukua. Ila ya kushona imesha kurekodia alafu project ikawa imechelewa. Kuna mambo kunaweza kusema maswala hivyo, so unajua mambo mengi hivyo, na kama kitu nakisikiliza hivi, da, hiki kitu hakijasimama. Da, hiki kitu sicho kabisa. Najaribu ukiseti, akishinda mwisho siku nakwambia ndugu yangu hapo kuna jambo fulani, jambo fulani, so hebu tuliweke sawa. Hivyo ni rafiki yangu, sio kama zinachelewa, ni mambo tu ya msingi ambayo yanakuwa yanasimamia, yanakuwa ndani ya ngoma, so lazima tunaangalia. So kutoa kitu ile mwisho wa siku unaweza kutoa kitu mwenyewe akipenda, mkataka gombana gombana, kwa sio lazima ufanye kitu kimoja na anakipenda. Ndio maana kutoa sio kazi ya chelewi, ila ndo mambo tu ambayo tunakuangalia tunazingatia. Hivyo.
Nataka nijue mpangilio wako wa kazi kuhusiana na hii studio. Nataka nijue kitu kingine mbali na vitu ambavyo umeviongea. Nataka nijue kwamba Joba Tani Wiz, mara nyingi siku gani ambayo na siku gani ambayo unakuwa mara nyingi studio yako huwezi kufungua?
Yaani if kama leo si Jumaa hivi mpaka Jumapili, yaani nakuwa na siku za kazi kazi ambazo za DJ zaidi. So usiku sana kama mtu anakuja kufanya vocal, anaweza kufanya kwa vocal saa 2 usiku mpaka saa 6 hivi nini, maisha yanaendelea kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, muda wote. Ukishani text tu au ukishani check, oh mwanangu anakuja kufanya kazi, na niko stand huko natoa mara moja naingia Mtaani njoo hivyo yani. Ukikuta natoka na kwa dharura na kisha toka ni hivyo, ila kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa inakuwa gaoni muda wote. Na mimi mwenyewe nitakuwepo.
Katikati hapa nasikia kutokea matatizo stima moto, unajua au ulikuwa hujajui?
Nasema tu kama nini?
Nasikia kwamba alilogwa, unaona, mpaka ikafikia stage akapelekwa kwa waganga. Kwa hiyo wewe unaliongeleaje?
Unajua kama uchawi serikali yaamini kuna uchawi. Afu unaongea tu alilogwa, una hakika kama alilogwa?
Yeye ndo ameongea, nimefanya interview akasema kwamba alilogwa.
Hivyo ndio maana unajua kwamba kila mtu anasimama kwa upande wake. Mimi kuja kuniambia Joba nisikia kipindi fulani kuna issue moja ilitokea. So unaweza kumwambia ilitokea. Alafu mtu mwingine akija kuambia Joba nimeona anaweza kali ananifuatilia. So mimi nasema nilisikia tu kunyapia nyapia, wanangu walikuwa wakija hapo kuna issue moja imetokea kwa nani kwa boy, sina ile kufuatilia kwa kufuatilia sana, nilikuwa nafuatilia ningekuelekeza ipo vipi ipo vipi.
Sasa wewe kama producer na wewe kama upo katika tasnia ya muziki, ulishindwaje kumcheki kwa sababu mtu amepata matatizo kusema labda nimwangalie, kuangalia mbali na utofauti au mbali na kazi ambazo anazifanya?
Kikubwa ni ukaribu. Sikuwa na ukaribu naye tangia hapo. Au sikuwa na ukaribu naye. Sasa sikuwa na uhakika kamili kwamba mtu hii jambo hili limetokea kweli au limefanyika kweli. Yani vitu ambavyo mimi nilikuwa napewa tu juu juu, hata sikuwa na motivation hapo, hata sikutaka kufuatilia. So sio mtu wa karibu. Ingekuwa wewe mwanangu, ingekuwa kama wewe Hassan, Hassan mvunjika mguu, kweli Hassan yangu mvunjika mguu, nikikufuatia kwa sababu ni mwanangu wa
Ongeaje kwamba DJ Suma anapokuimba imba kwenye matamasha au kwenye nani zake, kwenye show zake, naona akishika mic anakuimba sana.
Du, ni jambo la kufurahia. Akaja pale akakuta hivyo vitu vikaongeleka na akajaribu kunifuatilia na akaniona da, akaona kumbe kweli anaongelewa, kumbe na kitu fulani. So hivyo yani.
Unaongeleaje wanaokudisi?
On this. Mtu ananidiski akishashiba akishakula kwake huko akaanza kunidisi. Oh, Joba itufanye, Joba itufanye, Joba itufanye. Na mimi ni mtu wa watu na mimi nimefanya vitu vingi na nafanya vitu vingi, so kuongelea jambo la kawaida sana rafiki yangu. Hivyo yani. Mimi
Unajisikiaje Joba Trump wanapokusifia mitaani na sehemu zingine, unajisikiaje wewe mwenyewe ukisikia mtu fulani bwana leo alikutoka kukuongelea, unajisikiaje?
Yaani unajua kikubwa hata hiyo jana leo ukinunua gari lazima uchekee. Wangu alikuwa anatamani kununua gari. So mtu anapoongea afa ananipa sifa. So ni jambo la kushukuru na najua kwamba ninachokifanya watu wanakiangalia na wanakipokea. So ni jambo la kushukuru sana sana. Mtu akishaniongelea na akishanisifia, najua da kwa ninachokifanya kila watu wanakipokea na wanakisikia na wanakielewa. So ni jambo la kushukuru na nashukuru sana kama mtu anakuwa ananisifia na ananipa hongera hivyo, na mimi naamini kwamba anayeshabikia mimi au anayependa upande wangu mimi au anayependa kuwepo wangu mimi, yani anayependa tu so kusikia Joba Trump kafanya jambo fulani, so naamini atazidi kufurahi sana hizi siku za mbele za usoni. So nataka nifanye vitu vikubwa. Hivyo nataka nifanye vitu vikubwa. Muziki wa Nachingwea ufike sehemu yake, muziki wa Lindi huko maana kusini huko muziki inafika hapa hapa tu. Hivyo Singeli ndio kidogo imefika. Yaani mpaka Bongo Flava mimi nitafikisha pale ambapo wenzetu wamefikisha. So
Unawaamini wasanii wa kusini kwamba wanaweza wakafikisha kwenye uimbaji? Unaweza kujitahidi kama producer. Je, kwa wasanii unaamini kwamba wanaweza wakafika huko unakohitaji wewe?
mimi naamini 100% kuna wasanii wanaweza sana kufanya jambo kama ambalo wanafanya wenzetu. Sasa kwa upande wa producer, naweza kusema maproducer. So producer mimi naweza kusema muziki ule kuufanya au muziki wanaofanya wenzetu kuufanya ni kujituma na kuangalia zako wanafanya nini. Na wasanii hao wapo kabisa kufanya jambo fulani likafika kule. Hivyo ni mimi naona kabisa wapo.
Vipi ushirikiano na maproducer wenzako ukoje?
Ushirikiano wa producer zangu niko vile vile kwa sababu mimi naweza kusema kwa upande wangu mimi tuko ni mimi naweza kusema producer ambaye niko naye mimi perfect na watu ambao hawezi kuwajua niko nao hivi peke yangu, kama kuna mtu mmoja anaitwa Elki, kuna Sebo, kuna Spizi. Spizi ndo anajulikana sana. Ila na ushirikiano nao sana yani. Simuona dakika mbili kama ulikuja hapa, akalikuja hapa dakika mbili kachonga chonga, kaona kuna vitu fulani kwa anavihitaji, so kuna vitu fulani nini kaondoka. So unajua ni mtu ambaye ni kama brother wangu na namheshimu sana na mrespect. Hivyo ni
Bwana, ukizungumzia Joba Trump, ni Joba Trump ni mtu ambaye anatupia sana. Nataka nijue gharama zako za nguo kwa full ukivaa kuanzia juu hadi chini unatumia kiasi gani cha pesa?
unaweza kukuta na 100,000, 150,000, so kawaida rafiki yangu. Kwa sababu unaweza kukuta jinsi mimi nimenunua shilingi ngapi? 40,000, 30,000. T-shirt nimenunua 20,000, buti chini ukuta nimenunua 50,000. So hivyo ni mazingira tu tunajua, yani naweza kusema nanyuka. Kuna siku unaweza ukanyunga buku jelo, ukaingia mnadani ukachukua kisingeti cha jelo, ukachukua bukta nini, so unajua hivyo ni na tofauti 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 tofauti. So siku inaweza ikanyuka.
Bana, mimi sio mzoefu sana hizi kazi. Nataka nijue hii ngoma inatumika kwenye nini.
Hii ngoma ni kama vidrums au vipacks ambavyo viko ndani ya ma program. So hii ni ngoma ya live, so unamisi kufanya jambo fulani ambavyo mashine haiwezi kufanya, unajaribu kufanya humu na unatengeneza kitu fulani.
Unaweza kuipiga kidogo.
Kupiga lazima niwe na uwe kitu ambacho kinapiga kina sound katika akili yako na umeshakitengeneza, umeshaanza kukichonga, so kiko demo na kiingizia kitu.
Feeling.
Sasa mimi naweza kapiga tu hapa la. Unajua eh? Sijaangalia kitu fulani cha kukifanya, so hivyo yeah, ni kitu ambacho kinasaidia sana kwa upande wangu mimi na maproducer wengi wanatumia tumia sana.
Wanaongea mara nyingi mwanangu DJ Joba Trump mabiti mengine atengeneze yeye. Yeye mara nyingi tu anatumia kuweka jina lake. Ni ukweli kiasi gani?
Hakuna beat imetengeneza kwa jina langu iko na sijatengeneza mimi. Ivan.
Kwa hiyo unaweza ukawapigia kidogo hapa live watu aone kwamba mwanangu Joba Trump hii ndio akipiga live na kwaga hivi. Kuanzia kinanda, kuanzia nini hivi unapogongesha gongesha kila mtu aone.
Yeah. Anigile usema kinanda bro, si ukiona watu wanapiga.
Wachapie kidogo, wachapie.
Ujue nikwambie kitu ile kupiga si lazima uwe na kitu ambacho kina sound katika akili yako. So kinanda ndio unaweza kupiga ukagusa gusa, hivyo mtu anaona kabisa unagusa.
Ndio chukulia upo feeling kabisa, ndio una yani sasa hivi ndio kama unapiga limada hata mtu anatazama Jaa Quality Online TV aone kwamba kweli mchizi huyu jamaa huyu kweli akikuta kwenye anga zake mbaya sana. Maana wengi watu wanakaa tuna fake fake tu au unaongea ongea tu.
Piga kwa rafiki yangu rafiki yangu ya kushiba na kitu kama unataka kukinania hapo ndo nakijaribu hapo. Unajua rafiki yangu.
Yeah. Sababisha. Bwana huyu ni Joba Trump. Kwa hiyo tunaangalia hapa kitu kinachofanyika. Kwa hiyo tupate burudani, tu enjoy. Hiyo ni live jamani. Hiyo ni live. Bwana Joba Trump bwana, mtu mbaya sana kwa hizi kazi. Jamani, nimekuletea nikusogezeni hizi update za kijanja ili mjue moja kwa moja kwamba mimi sipendi kupindisha pindisha mambo. Mimi napenda kunyoosha vitu, napenda kuweka watu sawa, kila mtu aenjoy kwa upande wake. Kama mtu anafurahia afurahie, kama mtu anachukia achukie. Huyu ni Joba Trump, nimemsogezea pande hizi hapa za studioni kwake ili mradi kukusogezea update za kijanja kama hizi ili uendelee kuenjoy. Bwana, mimi sina mengi sana, nataka niwaambie kwa pamoja kwa moja kama anaweza kuaga awaage, umeelewa watazamaji wa Jaa Quality Online TV, na kama kuna kitu ambacho nataka kuambia awaambie. Bado napenda kuambia nini watazamaji wa Jaa Quality Online TV na pia na mashabiki zako pia.
So napenda kuwatakia kwanza, napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya 2020 waliofika. So jambo la kushukuru sana, kushukuru sana kwa sababu kuna watu wengine hawajaugusa mwaka. Jambo la kushukuru, na napenda wazidi kuisubscribe na kuifuatilia Jaa Quality. So na mashabiki wangu mimi napenda wazidi kuifuatilia hivyo, ni anytime nakuwa naleta vitu vizuri vizuri, naleta vitu vipya vipya, yani hivyo ni sitowaangusha na nitazidi kuwapa vitu tofauti tofauti, yani hivyo rafiki yangu.
Bana, kama ulivyotoka kumsikia hapo, huyo ni DJ Joba Trump, unaona Tani Wizi, nimemsogezea pande hizi hapa, pande za studioni kwake. Mimi naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama, na kusogezea update kama hizi hapa. Hii inaitwa Jaa Quality Online TV. Pia unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Bana, shout sana kwa DJ Oche Mnyama. Safi.